Taarifa hata kituo cha polisi. Peke yako utazunguka mpaka saa ngapi? Utapatia wapi? Na atakuwa anakosa gani hao mpaka wamteke? Mtoto bado ni mdogo yule. Yupo kwenye mazingira gani? Sisi tumerelax tu, tunakula tunalala, hatujui alipo. Eh? Hebu tufikirie. Kwani tusiende tutoe taarifa kituo cha polisi? Watusaidie kule ni serikali.
Naomba unisikilize.
Nakusikiliza baba.
Tunaweza tukaenda kutoa taarifa polisi, lakini naomba tumtafute kwanza kwa siku ya kesho.
Sasa bwana unasema lakini au labda mmeshikiana wote bila mimi kujua.
Hapana, unakosea kuniambia hivyo.
Ila unajua leo siku ya tatu inaelekea siku ya nne, mtoto hayupo. Simu ya nani?
Halo? Unasema?
Unakuwa umeshtuka, kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Tatizo gani?
Naomba nije. Kwanza nakuja.
Si uniambie ndio uende mume wangu, inabidi nijue. Haya, umeondoka kimya.
Mke wangu, nitakwambia baadaye nikirudi.
Sasa hata sielewi.
Umechelewa, muda umeshapita, na ukifanya chochote nitamuua mdogo wako na kukuachia maiti hapa hapa. Kwa hiyo ondoka na urudi kesho.
Kwani wewe ni nani? Miza!
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Za pilika pilika.
Ah, nilikuwa naelekea hapo dukani.
Ah, samahani, naomba nikuulize kitu. Kuna siku moja kama yani nakumbuka vile nilishawahi kukuona kwangu pale.
Ah, yeah.
Ulikuja na rafiki yako Miza.
Ah, mimi rafiki yangu tu sana.
Okay, nikuulize kitu.
Usijali.
Mara yake ya mwisho kuonana naye ni lini?
Miza. Ah, mara ya mwisho nilikuwa naye lakini ndo kama hivyo ninavyokuambia. Kuna baba mmoja alikuwa yani ni mweupe, afu kapanda hewani. Yaani mrefu mweupe. Alivyokuja pale akamuita. Pia mimi akanambia nisubiri nakuja. Nilikaa pale kwa muda mrefu namngojea, lakini hakuweza kufika. Nikabidi mimi nifanyaje? Niondoke, nikajua tu labda ana mambo yake.
Sawa, usijali, tutakuita. Ngoja nimpigie mume wangu nimweleze.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni ana wiki sasa hivi nyumbani hayupo.
Ana wiki haonekani nyumbani, simu yake ipatikani, marafiki zake waliopo geto tuliwauliza wasema hawajui.
Wewe na wewe vipi? Au unataka kuungane naye?
Hapana.
Toka.
Kwamba sikufahamu, fuata biashara zako. Unanielewa? Nakujua vizuri mimi. Sije nikakuunganisha naye.
Yaani umetoka hapa asubuhi mpaka jioni umerudi, yaani upo upo tu sielewi, yaani upo tu.
Naomba unisikilize kwa umakini. Mimi nahisi kuna mtu mimi ananichezea mchezo.
Unaongea kitu gani wewe?
Yaani haiwezekani, mimi nimemwona kabisa Miza, nimemwona kabisa kwa macho yangu.
Kabisa kwa macho yako mawili kabisa umemwona mdogo wako na ukamwacha kwa kuja kurelax tu, umekaa hapo unaniambia mke wangu namuona nu eh?
Yaani tatizo lako wewe unakuwaga mbishi.
Kweli watu wana
Yaani kitu ambacho mimi nimekuta, mazingira niliyomkuta mimi siwezi nikamchukua kwa mazingira yaliyokuwepo pale.
hata kama mume wangu. Wewe si mwanaume. Hivi umekutana na mdogo wako kabisa? Una uchungu na mdogo wako au unaongea tu unachukulia simu? Alafu unajua unaniambia nimekutana naye njiani. Hivi kweli inaingia akilini?
Sasa
Yaani umeshinda hata kupiga hata kelele watu wakusaidie. Yaani umemwona mdogo wako kweli una uchungu na mdogo wako. Wiki nzima yupo mume wangu hapa wawili tu.
Mimi nitajua la kufanya.
Unafanyaje?
Mimi nitajua la kufanya kwa sababu haiwezekani. Yaani huyu inawezekana ni mtu kabisa ananijua mimi, ananifanyia mimi mchezo. Yaani huyu yule mtu ananijua kabisa.
Au nikuulize kitu, au labda una kisa na mtu?
Sijawahi kuwa na kisa na mtu yoyote hapa mtaani.
Ila imetokeaje? Nimekuambia ile siku tupeleke taarifa kituo cha polisi, umenikatalia. Leo unakuja kuniambia kuwa nimemuona. Hivi kweli naingia akilini? Wewe kuna jambo, kuna kitu kinachoendelea hapa, lakini wewe umenificha. Ukubali ukatae, mume wangu, mimi nakuambia live. Wewe uende ukamwone mdogo wako wewe tu hapo, umesema tu mazingira ambayo hayaeleweki. Umeshota kupiga kelele au umeshota kutoa taarifa hata polisi?
Hivi kelele mimi itasaidia nini kwa mazingira niliyomkuta? Kelele mimi itasaidia nini?
Wale wapo wangapi?
Yaani naomba mimi nisikilize mke wangu, naomba unisikilize kwa sababu kwa mazingira niliyomkuta nimekuambia mimi nisingeweza kupata msaada wowote. Itabidi nitulie kwa ajili ya kujali. Yaani tatizo wewe unielewi kabisa kile nizungumza. Unielewi. Mimi naumia kwa sababu yule mimi ni mdogo wangu, mimi naumia.
Jamani, basi sawa, najua ni mdogo wako, lakini siujabaze basi, najua unaumia, lakini mazingira basi. Basi toa taarifa kituo cha polisi.
Mimi sitoi taarifa. Huyo mtu mimi nitakula naye sahani moja.
Basi tuache hasira basi. Naomba ukae mume wangu. Nakuomba tena, usichukulie hasira tena ukaza ukapata hata ajali njiani. Nakuomba. Naomba.
Unatembea mimi nakuomba niachie nirudi nyumbani.
Tatizo sio wewe, tatizo ni kaka yako. Atakapofika kaka yako hapa, ndo mimi nitakuachia. Huwa sitaki masiara katika maisha yangu. Kwa hiyo tulia mpaka kaka yako. Nisogelee mimi. Nataka nikuteke na wewe. Nani alikuruhusu utoe taarifa zangu?
Lakini mimi hakuna nilicho, yaani sijatoa taarifa yoyote.
Mimi nakufahamu A to Z wewe. Nilikuwa jana nakuuliza wewe kuhusu msichana ni nani?
Mimi simjui. Mimi simjui yani. Mimi simjui, alikuja tu akaniambia.
Sasa nakupa onyo. Ole wako nisikie chochote. Unanielewa? Ole wako usikie nini?
Ndiyo. Ya chochote.
Kuandikia chochote.
Sawa.
Tokea hapo.
Sawa.
Naomba unisamehe, mimi nina njaa eti. Na siku ya tatu nimemiss mama yangu, naomba nirudishe nyumbani, nakuomba. Nimemiss mama yangu eti. Nakuomba nirudishe nyumbani. Afu mimi nina njaa, sijala na siku ya tatu.
Unaongea sauti nzuri sana. Unaweza ukanishawishi. Hebu jitahidi tena kuongea. Unajua kaka yako ananipelekea maumivu kiasi gani kwenye moyo wangu? Ninamdai hela zangu. Hajanipa hela zangu mpaka leo, na nitakuua wewe endapo sintopata hela zangu. Nitampelekea maumivu makali sana kwenye moyo wake kupitia wewe. Nitamtumia video za kukubaka wewe na nitamwonyesha kila kitu jinsi ninavyokufanya wewe mpaka pale nitakapopata hela zangu. Mimi sio mtu wa mchezo. Sitakagi mchezo. Kakako hana hata huruma. Mtoto mzuri kama wewe anashindwa kukukomboa. Eh? Nataka nikuambie kitu. Umenielewa? Unaanza kunivutia. Naenda sasa hivi kumtafuta kakako. Nitakaporudi hapa nitakuletea na chakula. Nitaanza kukuonyesha kitakachotokea. Kaa hapa hapa. Hakuna kusogea. Umenielewa eh?
Kaka! Kaka naomba unisaidie kaka. Kaka. Kaka naomba unisaidie kaka. Kaka nateseka mwenzio kaka. Kaka naomba unisaidie kaka.
Wewe. Ila wewe hatukuongea huo upuuzi.
Sasa nimeshakulipa pesa zako.
Nyosha miguu, kaa chini, nyosha miguu. Kaa chini. Umenisumbua hivi. Umenipotezea muda wangu vya kutosha.
Pesa lakini kwa unakuwa hivyo.
Tulia, funga mdomo. Funga mdomo.
Funga mdomo, tulia hivyo hivyo. Nyanyua miguu na wewe. Vaa kamba, vaa kamba na weka, vaa.
Brother, lakini mimi nimekukosea nini?
Tulia. Hapo hapo. Tulia hapo hapo, simama. Ukishtuka tu, nikisikia tu kelele, unafuata wewe. Naanza na huyu, unafuata wewe. Ngoja kwanza nimfaidi huyu.
Brother, usifanye hivyo brother.
Tulia hapo hapo. Tulia. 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 Funga mdomo. Tulia. Tulia. Hapo sawa. Hapo. Asubuhi utafikia.